Let's go, ready?
Kulingana na mkufunzi wa klabu ya Nairobi Stima Leonard Odipo, swala la waamuzi wanaosimamia mechi za ligi ya daraja la pili NSL kulipwa na vilabu huenda likazua maswali kuhusu uadilifu wa waamuzi hao, huku akiwataka washikadau husika kutafuta suluhu la kudumu.
Tunaweza kuiangalia kwa upande mbili. Upande wa kwanza, ile timu ambayo iko na uwezo wa kuweza kulipa huweza ukasema ile kuabuse hiyo privilege ama hiyo kazi. Na pia kwa upande wa pili, ile timu ambayo haina uwezo kabisa inaweza dhania ya kwamba ile timu ambayo iko na uwezo imechukua advantage katika ile situation.
Uamuzi wa vilabu vya nyumbani kulipa marefari wakati wa mechi za ligi hiyo liliibuka baada ya kampuni ya SportPesa kujiondoa kwenye ufadhili wa shirikisho la soka nchini FKF.
Washikadau wote waje pamoja, waweke vichwa pamoja na waweze kutafuta suluhu.
Nairobi Stima wanashikilia nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi ya NSL kwa alama 23, alama 6 nyuma ya viongozi Nairobi City Stars, ila Odipo anaamini kuwa wana uwezo wa kufanikisha azma yao ya kushiriki ligi kuu nchini msimu ujao. Licha ya kumkosa Victor Ochami ambaye ndiye mfungaji bora ndani ya klabu hii ya Nairobi Stima, bado mkufunzi Leonard Odipo ana imani ya kwamba timu iko imara na ngangari kuhakikisha kwamba katika mechi ambazo zinakuja ndani ya NSL wanafanya vizuri zaidi kuhakikisha kwamba wanapanda nafasi ya kwanza katika NSL. Nikiarifia TV47 Michezo, naitwa Jason Sagini.
Asante sana Sagini.